Tunaposema dhamiri, dhamiri ni nini? Dhamiri ni hukumu ambayo anaipata mtu pale ambapo anakuwa amemkosea mtu, hata yeye yule mtu aliyemkosea bila kumjibu chochote. Dhamiri ni kitu ambacho mtu anakisikia ndani kama hukumu, anajihukumu kukosa hata kama hajaambiwa na mtu yule aliyemkosea, umenikosea. Aka kitu kanakoitwa dhamiri ndo kakiwanda kanakozalisha judgment, kujihukumu. Ukisikia mtu anahukumiwa mpaka analia machozi anapoenda mbele za Mungu, ako kanakosababisha ulie ndo tunaita dhamiri. Nimeiba. Sasa kale ambako anakuambia lia kwa sababu ya kuiba, hako ndo kanako kusukuma, ndo tunaita dhamiri. Ambako hako kadhamiri hako huwa kanashurutishwa na Roho Mtakatifu. Si umeiba wewe, lia, tubu. Kwa tunaposema toba ni kugeuka na kuacha, ni kuacha njia ya dhambi na kuelekea njia impasayo nani? Kristo. Kwa mfano, naomba uniangalie. Mtu anaweza akasema Mungu nisamee roho mdomoni, lakini sio rohoni. Kwa siku zote tunapozungumzia toba ni kugeuka. Ulikuwa unaenda huku, sasa unageuka unaelekea huku. Hiyo ndo tunaita toba. Mimi nilikuwa mwizi. Mungu, wizi nimeiba sana. Mungu naomba unisamee. Mungu naomba unirehemu. Nikimaliza kuomba yale maombi, niache kuiba, nimgeukie yule ambaye anasema niache kuiba. Ndo tunaita toba. Toba ni kugeuka, kuacha ile mienendo ambayo ni mibaya, kumfuata Kristo ambaye ndiye mwanzilishi wa kumtoa mwanaye Yesu Kristo, ambaye anataka tuishi maisha matakatifu. Toba ni kugeuka, ni kutubu.